Maziwa mengi tunayokunywa yana madawa. Kwa hiyo lazima maziwa mazuri ya kunywa ni ambayo yamekuwa processed. Nadhani hili kwangu mimi leo tumejifunza zaidi kwamba antibiotics, kwamba maziwa hata uyachemsheje antibiotic haitoki. Kwa maana maziwa hata uyachemshe hata centigrade 200 ile antibiotic haitoki. Kwa hiyo tukinywa maziwa kutoka kwenye ng'ombe straight, maana yake unakunywa na ile antibiotic. Baadaye inakuwa harmful. Kwanza kuna unaugua, unapewa antibiotic hutibiki. Kumbe kwa sababu ya maziwa. Kwa hiyo maana mimi nilichojifunza leo, lazima tuwaambie Watanzania tulio wengi zaidi tunywe maziwa ambayo ni processed. Sababu unakuta yamesha undergo quality control, yameshaondolewa hizo antibiotics, kwa hiyo maana ni maziwa salama kwa binadamu. Lakini pia maziwa ni muhimu kwa lishe yetu. Tunapoongelea habari ya udumavu, lazima tujaribu kuwaambia wananchi wetu watumie maziwa kadri wanavyowezekana.
Kiwanda cha @asas kipo hapa Iringa na kina miaka 24. Kwa mwendelezo wa kiwanda sasa hivi mwaka huu, mwaka 2024 awamu ya sita, tumeweza kuzalisha bidhaa ya kwanza maziwa ya unga yenye uwezo wa lita 200,000 kwa siku. Na bidhaa hii ni ya kwanza kwa Tanzania ambayo itaisaidia sana serikali katika matumizi ya kuagiza maziwa nje, kwa maana upande wa pesa kwamba tutakutumia hela zetu za ndani badala ya kununua maziwa nje ya nchi. Kiwanda cha @asas pia ni moja ya kiwanda ambacho kinahamasisha unywaji wa maziwa kutokana na lishe. So kuwepo kwa hiki kiwanda kimeweza kuleta ajira, lakini kuhakikishia Watanzania soko la kudumu la uuzaji wa maziwa. So tunahamasisha wafugaji wengi waendelee kufuga na kupata soko la uhakika katika kiwanda cha maziwa ya @asas na waweze kunywa maziwa salama.